Asubuhi ya Jumatatu, taswira ya jiji la Dodoma imekuwa mpya.
Bado nakuja kwa aga wewe, mimi naondokaje hivi?
Hii ni kutokana na machinga kuondoa vibanda vyao ili kwenda katika eneo walilotengewa kufanya shughuli zao.
Kama unavyoona mwitikio hivi, tuko hai hai kuondoka, tunaondoa ndoa vitu vyetu ili kwenda kuendelea na majukumu mengine katika soko jipya.
Watu wote wameshaondoka na mimi ni mmoja wapo, japokuwa bado sijaripoti eneo la kazi rasmi.
Wakati wa machinga hao wanaondoka, ndipo kinasikika kilio kipya kutoka kwa wafanyabiashara.
Machinga mara nyingi ndo walikuwa wanatuletea wateja, kwa sababu machinga wanavyokuwa labda wamepanga huko nje, watu wanapita kwa ajili ya machinga wale wanauza vitu bei rahisi, tunapata na sisi wateja.
Yani ni kama tulikuwa tunategemeana, kwa maana wakati watu wanakuja kufanya mahitaji yao na sisi tunapata wateja. Mtu anakuja kutafuta viatu, anatafuta sijui masweta, anatafuta sijui soksi, ananikuta mimi ni fundi. Akinikuta fundi basi anashona. Na
biashara zenyewe ndani ya soko la kimataifa la machinga zimeanza kushamiri licha ya uwepo wa malalamiko kutoka kwa wale ambao wamekosa maeneo.
Hali iko vizuri, wateja wanakuja, wanaulizia bei, wanajaribisha viatu kama unavyoviona. Kwa vile ni mara yetu ya kwanza na sasa hivi soko ni jipya, sio mbaya. Mungu atachia riziki na tutauza.
Sijauza hata 100. Ndo hali ya biashara ilivyo. Manake hali ni ngumu bado. Labda angetuletea hapo stendi, labda tungepata wateja.
Naambiwa ati leo twende nyumbani tukakae, kesho tutapewa majibu. Na muda huo mtaani haturuhusi kufanya kazi. Ina maana hebu tuambie tutakula wapi? Sisi tutaishije kwa hichi kipindi ambacho tunakuwa nani? Tunazungushwa na muda huo tuna familia, tumeoa, tuna wake, tuna watoto, tutaishije?
Mpaka sasa hivi hatujajua kitatokea nini. Unavyoona umati wote huu hapa, hatuna sehemu ya kwenda. Ndio tunasubiri unavyotuona hapa.
Tushaambiwa kwamba kuna soko lingine, tukaambiwa tuende Makole. Kule Makole tumeonekana utaratibu ulikuwa haueleweki. Tukaambiwa turudi tena huku tuje tufanyaje? Tusikilize huku, huku ndo kwenye kiini chenyewe.
Hii ndio hali halisi katika soko hili la wafanyabiashara wadogo almaarufu kama machinga hapa jijini Dodoma. Tayari wafanyabiashara wamehamia na biashara zinaendelea, lakini wapo wale ambao wamekosa maeneo. Mkurugenzi wa jiji amesema hapo kesho atatoa taarifa rasmi kuhusu kuhamia kwa wafanyabiashara wadogo hapa kwenye soko lao la kisasa. George Mbara, Azam News, Dodoma.